Kutokea Arusha, mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi, na huu ni mwanzo wa kuripoti taarifa inayohusiana na kifo cha kijana Ima Pascali ambaye amefariki kutokana na kipigo cha watu wasiojulikana ambao walifika nyumbani kwao majira ya usiku, na ambapo anaishi yeye pamoja na dada yake na bibi yake, kisha wakampiga kwa tuhuma za kumuuliza baadhi ya vitu ambavyo wanadai kwamba vilikuwa vimeibiwa. Sasa hapo tuko na dada mtu pamoja na bibi. Hawa watu wanaishi maeneo ya Olasiti Kati, karibia na kanisa la Mabomu. Wanaeleza namna ambavyo tukio hilo limetokea na hadi hivi sasa kitu gani ambacho kinaendelea hapa nyumbani kwao ambapo tayari wameanza maandalizi ya mazishi.
Kwa majina naitwa Brina. Huyo aliyefariki ni mdogo wangu ambaye ndo ananifuata mimi, anaitwa Ima. Ilikuwa ni jana usiku mida ya saa 5, kuna watu walikuja hapa nyumbani. Wakaja, walifungua geti wenyewe, wakaingia mpaka huku ndani. Wakaingia kwenye chumba chake kule, maana wanakijua, wakamgongea. Alivyotoka wakamchukua. Sasa tulivyosikia hivyo, ndo mama akatoka nje akamwambia mnampeleka wapi? Akamwambia ngoja mama, sisi tunawafundisha tu hawa adabu, usitufuate. Ndo wakawa wameondoka naye huku wanampiga. Bibi akawafuata hadi kule barabarani, akamwambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Mbona mnamuua? Wakawa wanamtishia na bibi kumpiga, wakamwambia rudi nyumbani maana na wewe tutakupiga. Ndo bibi akapiga magoti pale chini akamwambia kama mnamuua mueni tu, ila msimpeleke mbali, mwacheni hapa. Ndo akamwambia nyanyuka, ondoka. Sasa hawezi kutembea, akawa anajiburuta chini. Wakamwambia tutaki maigizo, wakarudia tena kumpiga, wakampiga wakamzamisha kwenye maji machafu. Ndo bibi akamwambia mwacheni basi, inatosha. Ndo bibi akamchukua akamleta mpaka nyumbani, hawezi kutembea wala chochote tena. Amekuja hapa nyumbani, yani wamempiga kila mahali, wamemkatakata na mapanga huku mgongoni, wamemvunja, wamempiga tumboni, usoni, kichwani hapa.
Wakati wanampiga walikuwa wakimtuhumu kwamba amefanya nini?
Yaani wao wanachosema kwa sababu sio wa kwanza kumpiga. Kuna vijana wameshapigwa mtaa, vijana ni wengi sana. Wameshapigwa wengine, yani sasa hivi wengine wamelala. Na hapo walipokuja huku chumbani kwake waliwakuta watatu, kwa walienda kuwapiga wawili, huyo mmoja alikimbia. Wanachosema eti kwamba wanasafisha mtaa, ndio wanavyosema wao.
Ulibahatika kumuona nani kati ya hicho kikundi cha watu waliohusika kumuua ndugu yako?
Walikuwa wengine wamevaa maski ila wanajulikana, maana walishakuja tena mapema tu kumtafuta. Walikuja na vijana wengine.
Okay, huyo ndugu yako anaitwa nani na huwa anafanya kazi gani?
Anaitwa Ima.
Ima nani?
Ima Pascal.
Anafanya kazi gani?
Huwaga ni saidia fundi.
Miaka mingapi?
Ana miaka 19 ndo anaenda 20.
Labda walivyokuja hapa walitambulisha kama nani na walikuwa kama wangapi?
Walikuwa kama 10. Walivyokuja hawajataka hata kuongea cha kujitambulisha. Bibi akauliza, nyinyi mmekuja hapa mna kibali gani? Wakasema wamewasiliana na balozi wa mtaa. Sasa bibi akachukua simu kumpigia balozi wa mtaa kupokea.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida saa 5.
Kwa majeraha aliyopata mdogo wako ni makubwa ni yapi na yapi na yapi?
Yaani majeraha ni makubwa, maana wamempiga kila mahali, yani wamemkatakata na panga, wamemvunja, yani nahisi wamemvunja huku mbavu na hapa kichwani wamempiga na usoni.
Tumeona pale kuna geti. Waliruka kwenye geti au walivunja, waliingiaje?
Waliingiza mkono wakafungua pale wenyewe.
Geti.
Na amefariki kabla hajafika hospitali ama ilikuwa?
Pale pale.
Yaani sisi tumekuja huku maana alikuwa anatapika anajitapikia hawezi. Tukawa ndo tunasubiri sasa ile kutoa taarifa kwa ndugu. Sisi tunajua mtu kalala, kumbe amekufa.
Naomba nini sasa serikali?
Mimi kwa kweli wangechukua tu sheria ya kumpeleka hata kituo cha polisi basi ili julikane, wangempeleka hata magereza. Wamekuja wamesaja hawajamkuta na exhibit yote kwamba ameiba. Zaidi wamechukua tu panga la kukatia ng'ombe majani ndo lilikuwa pale. Mimi naomba tu serikali waangalie tu, maana wako vijana wengi waliolala sasa hivi huko ndani waliokuwa nao wamepigwa. Wanasema wanasafisha mji. Sasa wanasafishaje mtaa kwa staili hiyo?
Wamesema ni wanajeshi.
Amna, kuna mmoja ambaye ndo mwanajeshi. Lakini wengine sio wanajeshi. Na kuna balozi.
Balozi anaitwa nani?
Simjui jina, maana ni balozi wa mtaa huku chini.
Asante sana. Poleni.
Walikuja rundu la watu wiki nani, Majuzi kabisa kwanza wakawa wamekuja wanauliza, watoto wako wako anaitwa Ima yuko wapi? Anaitwa
Wewe hatutaki kelele.
Moyo. Nikamwambia mimi sina mtoto anaitwa Moyo, naye mtoto anaitwa Ima. Nikamwambia na mtoto anaitwa Ima. Wakaniambia si tunamtaka Moyo. Nikamwambia haitwi Moyo, anaitwa Ima. Akamwambia wewe hujui kwamba anaitwa Moyo, anaitwa Moyo. Nikamwambia hapana, anaitwa Ima. Na mtoto wangu sio mwongeaji sana, ni mtu mpole sana. Kila mtu anamfahamu kwa upole wa Ima alionayo. Haongeagi na mtu akisalimia na ampiti mtu bila kusalimia. Lakini walikuja watu, rundu la watu wakimshutumu kwamba ameiba. Sasa cha kushangaza kwa hao watu, wamejiita wao ni mapolisi, wamejiita wao ni maaskari. Wanaenda lakini wanasema, wananiambia wanaenda kuwafundisha watoto adabu. Hivyo wabaya Watanzania wanadhalilishwa sasa hivi sana. Wakawapeleka watoto uchi, hawana nguo, wakaenda kuwapiga. Wakaniambia, bibi, usitufate, usitufate, maana sisi ni watu wema, tunaenda tu kuwafundisha adabu, tunawapeleka tu pale na kurudishia mtoto wako vizuri, tunawarudisha hapa. Mimi nikasema kama mnaenda kuwafundisha adabu, si mngewafundisha hapa hapa? Akasema ngoja tunaenda ili atuonyeshe nini, atuonyeshe rafiki zake. Ndo akawapeleka sasa, wakaenda kumlaza. Kidogo tukasikia watu wanalia ukunga, kunga unapigwa. Ndio huyo mdogo wake akaniambia, njoo bibi, wanampiga Ima, wanamuua. Ndio tukatoka tena nje, nikawakuta wako hapa, wakawa wanambeba mtoto wanampandisha huku, wamempiga afai. Nikawaambia mnampeleka wapi mjukuu wangu? Nikawafuata mpaka kule kwa Devi, nikawafuata, sijui ndio walikuwa wanaenda kumzika, labda walikuwa wanaenda kuchimba shimo wa mziki, maana alikuwa haendi, lakini anabebeshwa kama Bwana Yesu alivyokuwa anasulubiwa. Yaani mijeledi wamempiga, mapanga wamemkata huku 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 huku, damu zinatiririka, lakini wakaenda kumzamisha kwenye maji machafu, wakamnywesha maji machafu. Nikamwambia kisibiti iko wapi? Mbona hamna kisibiti? Kama ameiba simpelekeni basi polisi, maana mimi nilijua ninyi mapolisi, nilijua nyinyi ni mapolisi, nilijua mtoto wangu yuko kwenye mikono salama.
Balozi alikuwepo?
Balozi wangu hakuwepo, nilimpigia balozi akawa hayupo. Balozi alikuwa kwenda kwenye mazishi tena. Ni leo asubuhi ndo nimempigia nikampata balozi, ndo tumetoka naye kwenda kumpeleka mtoto mochwari.
Mochari mlivyoenda kule, yuko kwenye ana majeraha makubwa wapi na wapi?
Ana majeraha mgongoni mzima, miguuni, hapa kwenye nani kumevuja damu usiku kucha, hapa hapa wamempiga hapa. Nia yao ni kumuua tu.
Polisi labda wametoa taarifa yoyote kwenu mlivyoenda kuripoti hilo swala? Polisi walisema kwamba wataenda kufanya uchunguzi au RB au hamna chochote?
Arabi ninayo, ni arabi, na askari wameniambia ni kama na uwezo wa kurudi, sina nguvu jamani, nirudi nikapewe pelelezi.
Tulia.
Oh,
Tulia mama Pili.
Pole
jamani,
Kwa hiyo mjukuu hajapelekwa hospitali, amefia nyumbani.
jamani, amefia nyumbani
Tulia mama Pili, damu ya mtu haiendi bure.
jamani.
Jaribu kutafuta jeshi la polisi kwa njia ya simu kupitia kwa kamanda Justin Masejo, simu imeita bila kupokelewa. Kati ya maswali ambayo tungeuliza jeshi la polisi ni juu ya kile ambacho ameongea bibi kwamba ameshaenda kuchukua RB ya jeshi la polisi ambayo inaonyesha kwamba amefungua shauri au kuna taarifa aliyoitoa, lakini kwenye hiyo RB imeelezwa kwamba ni ya kujeruhi, wakati hawa watu hawakupeleka mwili waliyeuawa hospitali, useme labda bado wanapatiwa matibabu, tayari wameconfirm au wamethibitisha kwamba amefariki, wamepeleka mwili huu mochwari, na mochwari kwa yale majeraha huenda hawakuwa tayari kupokea bila kupata RB ya polisi, lakini RB hiyo imeandikwa kujeruhi. Labda tungempata kamanda angetupa maelezo kwa nini haikuandikwa RB hiyo kwamba labda ni kifo cha mashaka na kuandikwa hiyo ya kujeruhi, kosa la kujeruhi au maelezo yaliyopelekwa pale kwenye report book, kwa sababu RB kirefu chake ni report book, kwamba Kwa nini imeandikwa kujeruhi na sio kifo cha mashaka? Mimi naitwa Korumba Babas, mwandishi msomi. Na huu ni mwendelezo tu katika eneo hilo. Pia kuna mambo mengine yameibuka ikiwemo vijana kujeruhiwa kwa kipigo, ambapo kwenye sehemu ya pili tutakuja kuelezea hilo ni kitu gani kimetokea hapo mtaa wa Mabomu Olasiti Kati jijini Arusha. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Ukiwa Arusha na unahitaji sehemu nzuri ya kufikia, karibu Arusha Kondo Hotel iliyopo katikati ya jiji la Arusha na karibu na huduma zote muhimu. Licha ya kuwa katikati ya jiji, Arusha Kondo Hotel ina mazingira tulivu na salama. Hiki hapa ni chumba cha single kikubwa, safi, chenye mpangilio mzuri na mwanga wa kutosha kwa mgeni mmoja. Hii hapa ni double room, kikubwa zaidi, kimepambwa kwa mtindo wa kisasa na ni chaguo bora kwa wanandoa au mgeni anayependa starehe. Hii ni twin room, chumba kikubwa chenye nafasi ya kutosha kinachofaa marafiki au wasafiri wa kikazi. Na hii ni suite, chumba chenye nafasi kubwa sana, mpangilio mzuri na mazingira tulivu ya kiwango cha juu.